Ndio, shida gani? Wataalamu muandike kero yake. Inaonekana ni kero nzito.
Jamani, si munyamaze, munyamaze. Basi niongee kero yangu. Baba yangu, mimi nataka nijibu kama ulivyosema.
Twende, shida ni nini?
Watu wa huku kumbe sisi tuna kero. Mimi Muha natoka Kigoma.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine wanakamatia kwenye zile pombe za nani za kukamua kamua, tunazijuaga huko.
Zile nazijua. Ambazo wewe umepiga kidogo au hujapiga?
Sasa tuna nikapia kidogo, lakini wakatuambiaje inatakiwa muondoke.
Umepiga kidogo au hujapiga? Ulipiga? Ilipiga kidogo. Sawa. Amesema ametandika kidogo. Tuendelee.
Wakatuambia mnatakiwa muende kwenye mkutano.
Ndio.
Na sisi tukauliza huko huko. Sasa na wale wametoka kwenye mikoa mingine ndio hivyo hivyo mnawakamata hivyo hivyo.
Ah, wale ambao mmeelewa au?
Kuna watu wengine ambao wanaitwa, tunajua nani, kuna askari kama hao ni hatari. Kuna wale wengine mgambo, kabidi tumwage mapombe yetu ili tuwahi kwenye mkutano. Sasa hiyo pombe yetu tulikuwa tumenunua wakati sisi tumetoka Kigoma, na huo mkutano ulikuwa na durusi.
Na wewe ni mgeni.
Na mimi ni mgeni ndo nataka
Kwa hiyo pombe yenu mliomwaga ni aina gani ya pombe? Ni ile nyingine?
yale ya kukamua kamua hivi.
Yale ya kukamua gongo. Ah, machicha.
Machicha machicha.
Aha. Sawa, nitakupa teni upate pombe yako.
Asante.
Wewe kanichukulie pale kama elfu ngapi? 30 hivi. Hapa.